Mimi niko na PhD.
Don't try to tell us your degrees.
Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya?
Usijaribu kutuambia degree zako.
Mnanifundisha kazi gani?
Hiyo ni kitu ya kukupatia pressure.
Kiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi.
We kama unasoma, don't try to tell us.
Kwani Jemo unataka kuniambia wale watu mlisoma nao hawako?
Wazee wa 64 saizi wale tulikuwa nao shule, hata ukiwaona hawana meno.
Uko sure ama hata we mwenyewe haujui kama bado wako alive?
Hata wameisha, wamechapa.
Sio makosa yao, hivyo ndio maisha huwa na hauwezi zuia.
Me, I'm driving my vehicle
The idiot is back.
from here to Mombasa.
Niliona bado uko form kabisa, saidi ya vision na strength.
Ulikuwa unasikiaje?
Sitasema cause nilishangaa mbona hukuacha mama atuendeshe nione kama yeye anaelewa barabara.
Huyu hata anahitaji maombi.
Apostle, mbona unataka kuchoma picha na unaona vile mafans wamejaa?
Imagine asubuhi nimevaa nguo vizuri, amenitoanisha zote.
Ala, kwani alikuwa anataka utoke hivyo ama nia ilikuwa gani?
Nilikuwa nimevaa nguo zingine, akanitoanisha sijui na nini, sijui kwa hakuna joto, hii ina joto sana, ni mzito.
Hapo hakuna issue, hiyo ndio kazi yao. Tena ungekuwa umeenda shule ungeelewa hii maneno.
We kama unasoma, don't try to tell us your degrees.
Ngoja kwanza hata usikie my point ndio uanze hiyo visirani yako.
Usijaribu kutuambia degree zako.
Apostle, nilikuambia ukitaka kukaa vizuri jifunze kukaa na scholars, at least utajifunza something new, lakini wewe sijui mbona watakangi.
Maana maloya wanasimama. My name is so and so, I have a degree.
Uko sure ni maloya wanasemanga hivyo? Cause mi sijawahi sikia wakitaja kitu kama hiyo.
Ni waloya maana watu wa bunge.
Ungesema wanasiasa at least ningekubali kidogo, cause hao ndio wako na tabia ya kujisifu vile wamesoma. Na by the way, si hata we nilisikia unasoma, kwani hujapata hata diploma ama certificate?
I have PhD.
Wewe Jemo unataka kulete mchezo kwa masomo, si ndio? Anyway, you have a PhD in what?
PhD in sex.
Come again.
PhD in sex.
What are you saying, bwana?
PhD in sex.
What is he saying?
Ah.
Jemo, ebu rudia tena tukusikie vizuri before tukujudge.
Point of order.
Photo, no be juju be that.
We will not continue unless you clarify what you said. Niko na kitu ya kukuambia.
No, not that one. Withdraw that.
Guy.
Sikia sasa vile unaharibu English.
Look at this.
Ni mimi ndio nafaa ku withdraw your statement ama ni wewe?
I withdraw that.
Mtazamaji.
Apostle, ni vile haujui matamshi kama hiyo inaweza kukupeleka kotini na ushtakiwe.
Naingia 72. Hata wakanipeleka kotini, jaji ataniangalia aone hii ni wasimu hii.
Wewe ulisikia wapi ati wenda wazimu hawawezi fungwa kama wamevunja sheria?
Atalivuka one day kufagia hapo nje. Sema this old man is upside down.
So what are you talking about?
Not catching the system.
Ni vile tu umesema hiyo miaka uko nayo hauwezi elewa vile mambo inaenda.
No. Hiyo neno haitafaulu.
Anyway, jana nilisikia kuna venye ulitukemea jana juu ya kutumia TikTok. Sielewi shida yako iko wapi.
Wajaribu kuwasaidia tu.
Mbona leo unataka kutusaidia wakati hatujakuulizia support yako?
Kabla muende Kamiti, maana hamjui Kamiti ni wapi.
Are you crazy?
Apostle, jifunze kumind your own business. Sisi tunajua rights na freedom zetu, so wewe usijaribu kutuvamia without a good reason.
Si uliona mnakidnapiwa? Hiyo mnakidnapiwa hata kama niliwatetea. Ni hiyo ujinga mnatumia.
Ati umesema aje Maina? Unajua wewe siku hizi hauna heshima na wengine.
Ai.
Apostle, narudia tena. Ati umesema tunatumia nini?
Mnatumia ujinga zaidi.
In short tuseme wewe una support abduction ya mayouth juu tu wana oversee government.
Hata mimi ukinitukana mamlaka nitawatairisha tu. Huwezi kutukana mtu kwa mamlaka. Mchukue picha ya rais, mmuweke kwa saduku. Mchukue mkate picha yangu hapa, muweke chupa za pombe hapo.
Apostle, umesikika vizuri sana na kila mtu. Tunangoja siku yako ifike, tutaongea hiyo maneno.
Kama mtaacha, itakuja ingine sasa.
Hata wewe mwenyewe unajua sisi vitisho inaingilianga hapa inatokea huku.
I swear before God, Tutapelekana na mtaona.
I promise you, hata wewe ukifanya upuzi lazima tutakukemea ndio tuone utafanya nini.
Tafuta lika yako, wachana na kuhani na wachana na mkuu wa nchi. Hao watu wawili wachana nao.
Hakuna kitu kama hiyo, labda muamue kufanya vitu zinafuata sheria zetu.
Don't touch the anointed one.
What?
Ndio naongea kama mzee tu.
Nani huyo alikuambia ati wazee wote wanaongeanga mambo yenye inasaidia wadogo wao? Kuna wale wanapotosha.
Ukitaka hao wengine mcheze nao, mtapelekana nao kotini.
Anyway, Jemo, leo nimekuona ukiongea kwa simu almost one hour. Iko shida ama?
Kuna mtu ameniambia ati mtoto wake anakunywa pombe.
Ai, kwa hivyo alikuwa anataka muende mkunywe na yeye ama?
Ewe.
Apostle changamka alisema aje?
Nimkumbuke.
Hapo ako sawa, nakwambia hii pombe imeleta shida, hata huku kwangu watu ni walevi sana.
Ana miaka ngapi?
Ako na miaka 37, nakwambia ni mlevi ajabu.
Wewe naye mjinga. Huyo ni mtoto.
Si ndio? Ama juu ako above 30 years yeye si mtoto wangu tena.
Huyo ni mzazi kama wewe tu.
Sijakataa, lakini Apostle, hii pombe itaua jamani.
Hiyo ni kitu ya kukupatia pressure. Huyo ni mzazi kama wewe.
Guy, kwani we Apostle uko aje tena?
Wacha achague akunywe, wakufa atakufa.
Sasa hata haunisaidii, sijui ni kwa nini nilikuambia hata.
Mtu amesoma university, ametoka, ako na degree. Alafu sasa aje kukunywa pombe akutie pressure.
Atakosa aje na vile pesa mingi zimetumika kumsomesha hadi akafika university?
Wewe ni mjinga tu bure. Tayari ukufe wewe tu.
Allah. Allah.
Hapo sasa ndio mahali visirani zako huwa zimekufikisha. Unawezaje geuza mambo tena uanze kunisomea kama mtoto?
Mtu amejua kukatiana, anakusumbua nini? Kama ni mtoto mdogo is okay. Ana ndevu kama zako. Mkitoa nguo mko the same.
Maina, nakuambia ile wasiwasi imeniletea hata nimeshindwa kukula, imagine.
Hata sasa akutie hofu. Wewe ulitia mama yako hofu.
Hiyo ni kawaida, si hata wewe wakati ulikuwa kijana ulisumbua sana hadi ukafungwa 20 years.
Achana na mimi.
Ni sawa, lakini sasa nipatie advice yenye itasaidia huyu mtoto wangu na marafiki wenzake.
Mind your own business, wachana nao.
Nilijua tu huwezi nisaidia, ni sawa. Acha nitafute marafiki wengine wenye wanaweza leta usaidizi, wewe hapana.
You talk so much.
How are you guys? Hapo ndio tumefika tamati ya clip ya leo. Kama kawaida, this is Dawoh KE. Thank you for always coming back. Thank you for those who are coming here for the first time. We urge you to appreciate. We ask for your support and then we will appreciate. Thank you very much for always being here. We urge you to drop in your request so that tomorrow we can make a video about it. Thank you for those who have already requested. We are coming. We are bringing you. We bring what you ask for. Thank you very much. Tomorrow is a brand new day. We will come with a brand new one. So make sure you do these things. Subscribe, like, comment and share. To my returning views, kama kawaida, heshima. Newcomers, make sure una turn on the notification bell, then view, like, comment. Ndio tukiupload the next video unaikemba, au sio? Then mambo ni mengi, kama kawaida tutaishughulikia. Comment section naona imejaa, but don't worry, we will fulfill them as we move on. Always come back, because tomorrow, the same time, same place, same me, I'll bring you a new one. Usisahau kuturn on the notification bell, ndio tukiupload pap ina ring na wewe unaikemba, au sio? I wish you a nice day. Goodbye. Let's see each other tomorrow in our next video.